Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Nilivyokuambia bwana, huku mambo ni moto, mambo yameiva vizuri sana. Nilikuambia tutakutana na washiriki kadha wa kadha. Watu wengi wako ndani hapa, ndani ya Faz au Point Zone kuja kuonyesha talenti zao, na moja kati ya washiriki ambao wameshaingia ndani na kuona yaliyojiri huko ndani atatuhadisia kwamba ni kipi kiko huko ndani. Bwana, mambo vipi?
Mzuka sana ni aje?
Wanakuita nani?
Wananiita Nika Boy.
Nika Boy.
Nika Boy.
Namba yako ushiriki ni namba 8.
Namba 8.
Bwana, huko ndani bwana kuna nini?
E bana, huko ndani kuna mtiti, hapo ni mtiti wa uchaguzi. Yaani kama ni mtiti ni mtiti huko.
Aha.
Yaani ni sura chafu tu zimesambaa kwenye meza.
Okay. Majudges wamekuambiaje na kitu gani umekipokea kutoka kwa majudges huko ndani?
Bana, mimi nilichokiona pale kwa majaji, kitu wanachokitaka ni confidence yako unavyocheza na jukwaa tu pale nini. Kwa naangalia mavitu shazi. Unaweza ukaenda pale usiridhike na hichi lakini wakaridhika na hichi, umeona? Kwa unaweza ukaenda pale ukute hata hujaanza tu kuimba lakini tu hata ile tu appearance yako, si unajua ile wakakwambia dogo mkausha, si unajua? Kwa mavitu shazi tu pale anatakiwa.
Vipi umeonaje ujio mpya wa majudges wapya?
Bana, uje mpya wa majaji mimi nimeupenda kwa kweli. Asi uko fresh sana, alafu unajua umechanganya changanya majaji. Kwa hiyo unakuta kila mmoja amemzidi mwenzake kitu fulani kwenye upande fulani, unajua. Kwa pale ukiambiwa kweli unajua na maana unajua. Alafu akikwambia mdogo karekebisha kitu fulani na maana wameona, umeona? Kwa mimi nime appreciate hiyo maswali.
Kwa hiyo wamekupa challenge kidogo na hizo vitu utaweza kukikazia. Kwa hiyo unaweza ukatuambia kama umepita au unasikilizia sikilizia.
Bana, hiyo sasa siri yangu wase, si unajua? Na ila pale blessing nyingi wataona tu mara hii ya nyuma, ila pale cha muhimu ni hicho.
Hem, tukumbushe majina yako na namba yako ushiriki.
Bana, mimi naitwa Nika Boy, Nicha Boy. Unaweza ukanicheki pale kwenye IG ukanipata kama hivi.
Ni Bongo Star Search msimu wa 11, na bado tunakutana na washiriki tofauti tofauti. Hapa sasa hii tumekutana na sister. Sister anachana ile mbaya. Atatuambia yeye ni nani, alafu pia atatuonyesha kipi ambacho anacho na anaenda kuonyesha huko ndani kuambia majaji kwamba yeye ni sister mnoma sana. Sister, inakuaje?
Shwari shwari shwari.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Umeniambia unachana bwana.
Yeah.
Kwanza unaonaje msimu huu?
Ah, huu msimu uko fresh, endapo mimi sijaishiriki, ila hii ndo mara ya kwanza kwangu, ila nauona uko fresh kabisa.
Yeah. Uko fresh sana. Huu msimu wewe kwa wewe umeuchukuliaje ulivyosikia Bongo Star Search inakuja Arusha?
Ah, mimi kama mimi na mimi yani nimeuchukulia ni kama mojawapo na mimi fursa yani ya mara ya kwanza hii.
Yeah.
Ndo maana nikafanya juu chini ili nitimbe hapa.
Kwa hiyo hii ni mara yako ya kwanza unashiriki na unatumaini kwamba wewe ni mmoja kati ya wale washiriki watakaochaguliwa kwenda Dar es Salaam.
Yeah. Hiyo natumaini kabisa.
Okay, wewe umeniambia unachana.
Yeah.
Hem, tuonyeshe kwanza michano yako, tupe michano yako.
Yo, saluti kwa Alikiba ye, seduce me. No way blaza we, usiniguse mi. Nilipita na embe ukaniomba. Nikakupiga tako ukasema toba. Blaza fucking no, hapa kuomba. Unasema baba yako poma konda, wakati baba yako wewe ni konda. Hivi hali ya kashiba amekonda. Watangaza ukisema unanipenda, yeah, kati mimi na mtoto wa Kipemba. We, mablaza masisters wamedata. Check inavyo flow wenye wanadata. Wajanja njooni tule bata. Jipigilie sie tukatembee. Bata babu nitaua. Yani hapo ndo mwisho.
Hii dunia ni ya kila mtu, usije mtendea mwenzako kibaya kitu. Hii dunia ni ya kila mtu, usije mtendea mwenzako kibaya kitu. Nimedata na lako penzi, kukuacha mimi siwezi. I love you story, I love you story.
Iende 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 le le le, iende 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 le le le, iende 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 le le le, iende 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 le le le. Bora niende nisepe na wewe, nisepe nawe, bora niende nisepe nawe, elelele nisepe nawe, asambe.
Asante sana. Asante. Asante. Yes, na wewe utatuambia majina yako, alafu utatuonyesha kitu gani unacho.
Yeah man, mimi naitwa Nanga Boy tokea Arusha Sanawari hapa. Ya mimi na chana. Yeah man.
Twende.
Kila napochana wanapiga makofi sana. Mengi anasema mimi ni mkorofi sana, nimeoza meno kwa kupenda pipitofi sana, siwezi kusubiri muda unayoyoma sana, darasani vilaza ndo wanaosoma sana, ukitembea peku maiba itakuchoma sana. Dr. Magufuli alikuwaga kwa kushtukiza sana, ukiwa na demu mkali jiandae sana, kupata stresi presha utamegewa sana. Ya man, miwa moto kama faya, usiniguse, usizingue kaya, ushinirushe.
Asante sana. Wewe ni mshiriki namba ngapi?
Manimani. Ya mimi nimeshiriki 155.
155. Nafikiri ukitoka utapiga tena story mingi sana. Inakuwaje mama?
Poa poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Hilda George.
Yeah.
Hilda George.
Okay, ni mshiriki namba ngapi kwenye msimu huu wa 2020?
Ni mshiriki namba 160.
160. Nini matarajio yako au ni nini dhumuni lako uliposikia Bongo Star Search imekuja Arusha?
Niliposikia Bongo Star Search imekuja Arusha ni kwamba mimi kwanza sikai hapa.
Yeah.
Niliposikia ni mkoa wa kaskazini, ni kwetu. Mimi natokea Zanzibar. Nikaamua kuja kuwakilisha mkoa wangu. Kwa hiyo,
Kwa hiyo wewe umetokea Zanzibar kabisa, yani umetokea Zanzibar kuja kufanya usahili Arusha.
yes.
Nini expectation zako, expectation yako wewe?
Nimekuja kuonesha kipaji changu kwamba mimi ninaimba nami wapate kunitambua kwamba mimi ni msanii, yeah,
Yeah. Huu ni msimu wako wangapi kushiriki?
wa kwanza.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki.
Yeah.
Na ukiangalia ni mara yako ya kwanza kushiriki, hujawahi kukutana na majudges, na msimu huu majudges ni wapya na wameongezeka pia. Nini matarajio yako hapo ndani?
Matarajio yangu ni kwamba nimejiandaa vizuri. Najua majaji watakubali nilichokiandaa, na pale nitakapojijua kama nitakuwa sijafanya vizuri, majaji hawezi kukosea, najua.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah, vipi unaweza kutuonyesha kionjo kidogo tu, kidogo tu kutuonyesha kwamba huko ndani kutakuwa na balaa zito?
Yeah.
Okay.
Walimwengu wa kubeza na wengine wa kucheka, mwelekeo umepoteza, hata mbele woni tena. Nyumbani njaa kali, kazini tafrani, benki una deni, biashara zimefeli. Kuna watu hawajui mangapi yanayo kukabili. Kabla ya jua kuzama, utaona mengi yaliyofungwa kwako we yatafunguliwa. Kabla ya jua kuzama, kuna mambo mengi yaliyofungwa kwako we yatafunguliwa. Oh, bado kidogo, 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 oh, usife moyo.
Yeah, asante. Asante sana. Huu ni mshiriki namba 160, kama unavyoona kwenye namba yake, na anaenda kuonyesha majudges kwamba ni kitu gani anacho. Ni msimu wake wa kwanza kushiriki, lakini ni msimu ambaye kwake anaenda kufanya maajabu. Tutapata kupiga story naye akitoka. Hii bado hajaingia. Sasa tukiona akitoka, je, atatoka na furaha alionayo au ndo vipi tena, au sio? Asante sana bwana. Kwambia tutakujuza mengi zaidi na zaidi. Huu ni msimu wa 11 Bongo Star Search na hii ni mkoa wa Arusha. Tuko maeneo ya Point Zone. Na bado tunakutana na washiriki kadha wa kadha, na huu ni mshiriki namba 18 ambaye ameshaingia ndani na kuona aliyojiri ndani. Je, atatuambia kipi amekipokea huko ndani na ameambiwa nini na tutategemea nini kwake? Mambo vipi? Unaitwa nani?
Umekuja leo kushiriki Bongo Star Search, ndio?
Ndio,
Ni mara yako ngapi kushiriki Bongo Star Search?
mara ya kwanza.
Kwa mara yako ya kwanza. Na vipi uko ndani umepokeaje?
Tuseme tu ndio, unaweza kuwa unajua kuimba, lakini ukifika pale majaji wanaongea kabla hata wewe mwenyewe haujaimba.
Je, labda uliingiwa na hofu kidogo kutokana na majudges kuwa wengi pale au kwa sababu mara yako ya kwanza?
Kiukweli sijaingiwa na hofu yoyote, lakini ile tu naingia, lakini kwa majaji wameanza
Wameanza kupima. Vipi, kipi ulichojifunza kutokana na majibu yao uliopata kutoka kwa majaji? Kipi ulichojifunza?
nimejifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza kusimama bila woga. Kingine pia nimejifunza tu.
Kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Baba, Baba Yesu we, umenifua kunifurahisha, umenifuta machozi Dadio, umejua kunifurahisha Baba, Baba, nitakusifu milele. Umerudisha tabasamu langu moyoni, umerejesha na furaha yangu moyoni, umenijibu na maswali nisiyodhani. Yeah. Baba, umejua kunifurahisha, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, nina kila
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.